Sisi hapa Eastern hasa Isiolo, kuna keki mingi ambayo unapeana katika national level. Sisi pia tuko pande hii, hata kama tuko mbali na Wakenya wengine, tulisema tuweze kufikia kupitia media ili uweze pia kutuangalia. Tuko watu wengi wako loyalist hapa ya chama, wale wamesimama na chama ni wengi. Tulikuwa na ma MP, tulikuwa na ma senator, hata governor tulikuwa naye hapa na kura tulikupatia. Baba, ile kitu tunakuomba kama Isiolo County, hasa hapa Eastern, tuko Isiolo County. Sisi wenyewe tumeleta kilio yetu pamoja wewe kuona mbele, tunakufuata mahali unaenda, hatuwezi enda mahali ingine. Chama ni ODM, na sisi tuko nyuma yako, lakini wacha kupeleka kila kitu kwa Nyanza na Coast. Hapa Isiolo pia tunataka representative ambaye wanaweza kutuwakilisha kwa hiyo meza ya national level.
Sisi watu wa Isiolo hapa Eastern tumesimama na yeye kidete. Kuna wafuasi sugu ambao wamesimama pamoja na yeye. Hatusahii kumtaja mama ambaye anaitwa Lucy Mworia. Huyo mama alisimama na Raila Amolo Odinga kidete. Katika kura zilizopita alitafutia Raila Amolo Odinga kura kuliko hata vile alikuwa anajitafutia yeye mwenyewe. Alisimama na Azimio hata wakati watu wengine walikuwa walifika wakati wakaondoka katika chama, wale walikuwa Azimio katika gatuzi ile la Isiolo, lakini huyu mama alisimama kidete na baba na bado akabaki katika Azimio. Lakini wakati huu ambao baba ametengeneza serikali ya muungano na akaingia katika kufanya serikali na rais wetu, mama kwa sababu ya ufuasi wake sugu wa Raila Amolo Odinga ameweza kuandamana na yeye katika kujenga serikali ile. Tunaomba baba, wakati ambapo unatengeneza serikali yako, tunaona ya kwamba umepewa ma PS 20, tumeona katika mitandao na hata katika magazetini. Tunaomba ukumbuke mama wetu wa Isiolo Lucy Mworia ambaye amesimama na wewe kidete, amesimama na Azimio, amesimama na Raila Amolo Odinga kuanzia 2007 alisimama Women Rep na ODM. Kila wakati anasimama akiwa anasupport wewe baba. Kwa hivyo wakati wako wa kumkumbuka umefika, na sisi kama wakazi wa Isiolo ndio tumesimama hapa kusema ya kwamba kwa sababu tumeona sehemu zile umekumbuka kama Coast, umekumbuka kama Western, umekumbuka kama Nyanza, hapa Eastern pia tunataka kukumbukwa wale ambaye ni mashujaa wamesimama na wewe kama mama wetu Lucy Mworia.
Maono yetu leo na position yetu ni kwamba chama katika national level tuwe na representation kama watu wa Upper Eastern, especially Upper Eastern, Isiolo, Marsabit na hizi sehemu zote ambazo sisi kama wawakilishi tunakaa hapa. So tunaomba kwamba katika national office tuwe represented katika national office ndio tuweze kuketi katika hiyo meza ya kuwakilisha, especially women representation ni muhimu. La mwisho, tunajua kwamba mambo mengi yametendeka. Kuna watu wengi ambao siwezi kuwataja mmoja mmoja ambao wamesimama na chama, kwa sababu tukisema tutawataja watakuwa wengi sana. So tunaomba kwamba grassroots representation iwe saa zile tunaweza kufanya kazi katika national office, iwe na hiyo reflection ya kwamba kuna grassroots representation na kuna face of Kenya, especially Upper Eastern.
Tunataka viongozi wetu wa hapa Eastern, haswa katika sehemu ya Isiolo, wawe represented katika national level, halafu tupatake mambo vile inavyoendelea. Ya pili, kuna rumors kusemekana vile juzi wameangusha chini cabinet mizima, halafu wanawafufua tena. Pengine hata katika PSs kuna jambo kama hili litakuwa. Ikiwa masikizano baina ya Raila na Ruto itaendelea hivyo, basi sisi pia katika mamlaka yoyote ambayo inatokea katika Kenya, katika nation, sisi naye tupate ku represented na wao watu kama hiyo. Na sisi hapa mnajua kwamba sisi ni wafugaji, na shida kubwa sana limetokea kwa muda hii. Mnajua ukame imetupata, mambo nyingi sana imetupata, marginalization yale yale tu ambaye tuko naye.
Sisi kama chama ya ODM tunajua ya kwamba wenzetu wameenda wamejiunga na serikali ya William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, na wakaweza kupata manafasi huko na zile manafasi ambao wao waliwacha ya National Council ya ODM, sisi tungetaka representation kama watu wa Isiolo Representation ambaye inatoka hapa chini, hapa kwa grassroots. Tuko na wasomi katika ofisi yetu, tuko na watu ambao ni capable, tuko na wasomi na watu ambao wanatosha kutuwakilisha, na tungetaka sisi kuwakilishwa kwa National Council ya ODM kutoka kwa grassroots hapa chini. Kwa hivyo tunaomba hizo nafasi.
Sisi kama watu wa ODM tulikuwa na candidates tofauti tofauti, na pia kuna wale wamekuwa very loyal, hata ikiwa chama cha Kenya Kwanza waliweza kuchukua serikali, kuna wale bado wamekuwa member wa ODM na wamekuwa wakifuata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa decision zote zote. So tunaomba kama vile kuna nafasi za PSs, tunaomba tuwe considered sana sana upande wa gender akina mama. Kuna Mheshimiwa Lucy Mworia ambaye aliweza kukufia chama among wale wengine, so na tungiomba pia awe considered Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa chama chetu cha ODM. Hapa Eastern tukuwe na representative wetu kutoka pale national level, na pia ili tuweze kujivunia ya kwamba tumetambulika pia, sababu hatujaweza kuwakilishwa pale national level.
Being as sons and daughters of Isiolo County, we respectively request that you consider Honorable Lucy Nyoroka Mworia for the position of Principal Secretary, because we have seen that those positions are coming and she has been a very important person in the party. While she is widely recognized as a daughter of Meru County, it is crucial to highlight that Lucy Mworia is equally a daughter of Isiolo County, a region that truly embodies Kenya diversity. Isiolo County is a cosmopolitan area, home of a rich tapestry of cultures, tribes, and communities, all coexisting in harmony. Lucy Mworia, who is deeply rooted in this environment, understands the unique challenges and opportunities that Isiolo County faces. We wish that her appointment as a principal secretary would deeply resonate with the people of Isiolo, who have long felt underrepresented at the national level.
Twajua Isiolo ni Azimio, na ikiwa Azimio tumesahaulika kama wakaji wa Isiolo, hatuna mwakilishi from national government. Tunaomba ikiwezekana, haswa sana sana agenda ikue. Tumeona wanaume ndio wamechaguliwa kwa zile viti ya ODM, lakini kwa sasa tunaomba agenda ikue. Haswa Isiolo tunaombea huyu mama anaitwa Lucy Mworia, amepigana sana ili Raila aweze kupata nafasi ya uongozi, na si leo, kutoka 2207 Lucy amekuwa na Raila. Kwa hivyo tunaomba Raila aweza kumtambua Lucy Mworia Isiolo kwa sababu yeye ni mama ambaye ni shujaa wa ODM, ni shujaa wa Azimio, na ukimpea nafasi tutakushukuru na tutakuombea maisha ya kuishi.